Halo Kenya, Kenya, Kenyans, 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 mambo, mko poa? Sasa Kenya iko hivi, mnajua kwamba Zakayo Ruto anataka kurudisha ile Finance Bill 2024 kwa mlango wa nyuma. Finance Bill 2024 ile tulikataa, ile tuliangusha, ile tulitupa mbali, anataka kurudisha kwa mlango ya nyuma. Mmenipata vile ninasema? Zakayo mtoza ushuru, mkora, dikteta, mporaji, anataka kurudisha Finance Bill 2024 kwa mlango ya nyuma. Ripoti ya kila mwaka ya corruption Kenya ambayo ilizinduliwa juzi imesema Kenya inapoteza, serikali ya Kenya inapoteza ama wananchi wanapoteza bilioni zaidi ya 600. Hiyo inamaanisha kwamba bilioni 600 pesa za Kenya kila mwaka inaingia kwa mifuko ya waizi, ya wakora, ya walaghai, ya thieves, kwa mifuko yao, kwa tumbo yao, kwa masilahi yao. Hii inamaanisha sisi wa Kenya tunafinywa kwa ukuta, tutoe ushuru, serikali isanye pesa ili waibe, ili Zakayo aibe, ili Zakayo apore. Hakuna barabara, hakuna madawa hospitali, hakuna school fees kwa university students, kwa colleges, hakuna huduma inatolewa. Uwizi tu, uwizi tu. Hatuwezi tukafinywa kama kupe ili tutoe pesa waizi wakora na wenzake wapate kuiba katika hii Kenya. Enough is enough. Tumekataa, tumekataa. Walete, tutakutana barabarani. Iingie kwa kichwa ya Zakayo. Tukimalizana na hiyo, tunataka kujua hiyo 600 over 600 billion pesa hiyo zimeenda wapi? Hatujamalizana na wao, watupige risasi, watuue, watu kidnap. Kenya hii lazima tuiunde. Waizi wote, wakora wote, hiyo miaka yote ya nyuma, iwe ni wakati wa uhuru, iwe ni wakati wa nani, iwe ni ya nani wa nani, wote waliokuwa mawaziri, waliokuwa magolden, waliokula Goldenberg, waliokula nini, waliokula Anglo Leasing, waliokula Eurobond, waliokula hii Arora kina Kimarero, waliokula hizo pesa wanaiba kila siku, watatoa pesa. Kenya lazima isafishwe. Kenya lazima isafishwe. We must clean Kenya. Hiyo ingie kwa akili ya Ruto na akili ingine kwa ubongo ya thick head yao, those thieves.